Na hii ni Viwanjani ya Clouds Habari. Naomba nikukaribishe sana wakati huu wa kuangalia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametimiza ahadi yake kwa timu ya KMC kuwapa milioni 20 endapo itawafunga Yanga. Taarifa zaidi Ntimashiba Edward.
Okay, twende baba.
Zote mbili. Wote kila mtu kaeka.
Hicho ni kikosi cha timu ya manispaa ya Kinondoni KMC wakionyesha kukongwa nyoyo zao baada ya kupokea kitita cha shilingi milioni 20 kama zawadi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jioni ya leo katika uwanja wa Bora uliopo Sinza jijini Dar es Salaam. Makonda ametekeleza ahadi yake baada ya timu ya KMC kuifunga Yanga katika mchezo wake wa ligi kuu soka Tanzania bara jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Juzi niliahidi usiku, jana nikashinda na hangaika kuitafuta, na ndio maana nilishindwa kuja kwenye mpira. Niliamini mtashinda. Kwa na mimi nilikuwa natafuta ahadi yangu ifanye nini? Itimie, kwamba hawa vijana wakitoka tu uwanjani. Na kwa kweli mlivyotoka wakati dakika zimebaki si 2 3, nilikuwa natafuta viongozi wenu hakuna anayempata. Lengo langu kwamba mngetoka pale nikaja kukabidhi kuonyesha kwamba sisi wanasiasa tukiahidi tunafanya nini? Sio naahidi leo alafu naanza kukumbushwa, unakumbushwa.
Uongozi wa timu hiyo pamoja na nahodha wake Juma Kaseja wameshukuru kwa zawadi hiyo na kuahidi kupambana kukwepa janga linalokabili la kushuka daraja.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu michezo ni afya, na hapa tuna vijana wametoka mikoa mbalimbali na hii ni ajira. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawahamasisha kwa sababu nyinyi ni sehemu ya jamii ambayo inatakiwa iigwe kwa mfano.
Ona kumi yangu alafu bwana mseki mimi nasogea wewe bwana.
Na mama watoto wake wawili pamoja na mkwe wakutana katika mbio za magari maarufu kama Vaisakhi Rally zitakazofanyika huko Monduli, Arusha. Taarifa zaidi James Tupatupa huyo hapa.
Mwanafamilia wa Clouds, hapa nipo katika viwanja vya Jubilee Towers Arusha, eneo ambalo shughuli za kukagua magari ambayo yatashiriki mbio za magari zinazofahamika kama Vaisakhi Rally of Arusha zinaendelea hapa, na wadau wamefika kwa maana ya mashabiki, makodineta, lakini pia madereva na magari yote tayari yamekushafika na ukaguzi unaendelea. Miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza chachandu chachandu katika rally hii ni mama ambaye amekuja kama shabiki kwenye rally hii ya Vaisakhi of Arusha, lakini mama huyo ana watoto watatu ambao wanacheza rally hii, kwa maana mtoto wake wa kwanza Kevin anacheza na gari aina ya Subaru GC8, mtoto wake wa pili anacheza, anaitwa Isaac, anacheza na Mitsubishi, lakini mkwe wake kwa maana ya mke wa Isaac, Madam Monica, anacheza kama msoma ramani kwa gari nyingine. Kwa hiyo tunazungumza na mama, feeling yake kuelekea katika mbio hizi.
Kwa kweli najisikia na furaha na amani, vile vile na yani ule upenzi wa gari nausikia kama mimi mwenyewe ndo nakuwa pale kushoto nimekaa. Najisikia vizuri sana.
Miongoni mwa wasoma ramani katika mbio hizi ni Monica Limo ama Madam Monica Limo ambavyo imezoeleka kuitwa hivyo na wanafamilia wa rally. Yeye anazungumziaje mbio hizi ikiwa leo ni siku ya ukaguzi?
Kitu kimeenda vizuri sana. Arusha Motor Sports Club wamejitahidi vizuri sana kufanya hii rally kwa muda mchache sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mchezo huu.
Kundi ambalo limeonywa ni mashabiki ama watazamaji wa mbio hizi. Wameonywa kukaa maeneo ambayo salama kwa namna moja au nyingine, na anayewaonya ama anayetoa angalizo hilo ni mmoja wa waandaaji ama waratibu wa mbio hizi, Rafik. Yeye anakuja na ujumbe huu kwa wenu watazamaji.
Nawaomba sana mashabiki wafuatishe wanavyoambiwa na marshals, maana mtu ameshateremka na gari yake huko, anapotokea mtu njiani barabarani ameiva sawa sawa, na wewe ukija kusimama ghafla ni ngumu, sababu sisi tunaendesha magari kwa kusomewa na navigator. Kwa hiyo navigator anapokuambia pale hapa nyoosha, wewe unanyoosha kweli. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wote kwa ujumla, tunawaomba sana wafuate sheria ilivyowekwa.
Hawa ni baadhi ya washiriki wa mbio hizi za Vaisakhi Rally of Arusha, wanazungumzia namna walivyojiandaa, lakini pia mategemeo yao katika mbio hizi.
Kifupi, sina pressure yoyote na gari kwa vile ni mpya bado nalizoea.
Kwa hivyo cha msingi, lengo langu ya leo au ya siku ya rally itakapoanza ni kumaliza salama na kumaintain gari yangu ilivyokuwa na nilijue zaidi.
Naam, hayo ndio yaliyojiri kwa kifupi, na miongoni mwa gari ambazo zinatazamiwa kufanya maajabu ni Skoda Fabia, gari ambayo inatumika na dereva anafahamika kama Guljet. Gari hii ni gari ambayo nyepesi, fupi kwa maana ya kimo, lakini pia inachanganya kwa haraka zaidi. Ngoja tuone kitu gani kitatokea kwenye mbio kamili. Mimi ni James Turpa kutoka hapa Arusha, Vaisakhi Rally.
Asante James Turpa kutokea jijini Arusha. Maambukizi ya virusi vya korona yapelekea michezo kusimamishwa kwenye visiwa vya Uingereza. Taarifa zaidi tunaungana na Joyce Shebe.
Mashindano mbalimbali ndani ya visiwa vya Uingereza yamesimamishwa mpaka Aprili 3 kutokana na tishio la virusi vya korona. Ligi kuu ya England EFL, kombe la FA, ligi kuu ya wanawake na ligi daraja la kwanza kwa wanawake zote zimeahirishwa. Viongozi wa ligi kuu ya England wamekubaliana ligi hiyo itarejea mnamo Aprili 4 kutegemeana na mazingira ya hali ya maambukizi kwa wakati huo. Lakini pia michezo kwenye ligi ya Scotland, Wales pamoja na Ireland ya Kaskazini nayo imeahirishwa kwa muda. Mchezo wa kirafiki baina ya England dhidi ya Italia uliopangwa kufanyika Machi 27 pamoja na ule dhidi ya Denmark siku 4 baadaye pia umefutwa. EFL wanaimani michezo yao itaanza siku moja mapema zaidi ya ligi ya England, huku vilabu vikishauriwa kuondoa vikao kwa wachezaji kwa wakati huu na pia kuepuka mashabiki kutembelea viwanja. Wakati huo huo, shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limeahirisha michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya pamoja na Europa League iliyopangwa kuchezwa juma lijalo kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona. Pia draw ya kupanga ratiba ya michuano ya ligi ya mabingwa ile ya Europa iliyopangwa kufanyika Machi 20 nayo imeahirishwa. Michezo ya mkondo wa pili wa hatua ya 16 bora baina ya Manchester City dhidi ya Real Madrid, Juventus dhidi ya Lyon, Barcelona dhidi ya Napoli pamoja na Bayern Munich dhidi ya Chelsea nayo imeahirishwa. Pia michezo inayohusisha vilabu vya Manchester United na Wolves pamoja na Rangers kwenye Europa pia haitofanyika juma lijalo kama ilivyokuwa imepangwa. Mapema jana klabu ya Arsenal ilitangaza kuwa kocha wake Mikel Arteta amegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Na leo Ijumaa asubuhi Chelsea pia walitoa taarifa kuwa nyota wao Callum Hudson-Odoi ameathirika na virusi hivyo, huku ikigundulika kuwa wachezaji wa kikosi cha kwanza wa Everton nao wameonyesha dalili za awali za maambukizi ya virusi vya korona.
Asante sana kwa taarifa hiyo inayotukamilishia Viwanjani usiku huu. Endelea kuitazama Clouds TV. Mimi ni Jacob Mbuya.